Ikiwa ni siku chache tu zimepita baada ya polisi mkoa wa Njombe kutangaza kupatikana kwa baadhi ya viungo vya mwili wa mtu aliyetambulika kuwa ni mfanyabiashara wa vitunguu ambaye ni mkazi wa Morogoro. Tayari ndugu wa mfanyabiashara huyo wamefika na kulazimika kufukua mwili wa ndugu yao na kuusafirisha kwenda kuuzika nyumbani kwao. Mfanyabiashara huyu aliyetambulika kwa jina la Jackson Charles ambaye ni mkazi wa Kilosa mkoani Morogoro, kwa mujibu wa ndugu zake, anaripotiwa kupotea tangu Oktoba 22 mwaka huu huko wilayani Wanging'ombe mkoani hapa, na baadaye baadhi ya viungo vya mwili wake vilipatikana katika msitu wa Ngaramaro kijiji cha Mtapa wilayani hapo. Kwa mujibu wa uongozi wa kata ya Kidugala wilayani Wanging'ombe ambako marehemu alikuwa anafanya biashara, mwili wa mfanyabiashara huyo ulikutwa katika msitu ukiwa umeharibika na baadhi ya viungo vikiwa havipo, na ndipo serikali ikachukua jukumu la kuuzika siku ya Septemba 5 mwaka huu.
Kwanza kwa majina naitwa Boston Vahaye, ni afisa mtendaji wa kata ya Kidugala iliyopo mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Yes, ni kweli tulipata taarifa kuwa kuna mfanyabiashara alikuja kwenye kata hii akiwa anafanya biashara kununua vitunguu, lakini baada ya muda kidogo tukuja kusikia kwamba kuna mtu kuna wafanyabiashara wenzake walifika ofisini wakiwa na RB kwamba wanamtafuta kijana mmoja anaitwa Jackson Charles, akiwa wanadai kwamba hajarudi tangu alipotoka huko Dar es Salaam. Lakini baada ya muda mfupi tulikuja kupata taarifa kwamba kuna mwili uko porini, mtu huyo akiwa amekufa. Kwa hiyo tukaenda tukajiridhisha kama mtendaji pale uko porini, lakini pia ule mwili ulikuwa umeharibika sana sana, ulikuwa umeharibika sana. Viungo baadhi havikuwepo, kwa mfano miguu, mikono, kwani ulikuwa umeshaharibika sana. Kwa hiyo tukatoa taarifa polisi. Baada ya pale polisi walikuja, na walipokuja, kwa sababu hatukuwa na tukio kwenye kata yangu kwamba nani amepotea wala jirani. Kwa hiyo kwa kuwa ulikuwa umeharibika sana, basi ukazikwa eneo lile lile huko porini.
Ndugu na wafanyabiashara wenzake wa vitunguu kutoka jijini Dar es Salaam wamefika kuuhamisha mwili huo katika eneo la msitu huo wakiwa katika hali ya majonzi mazito.
Mtoto wa watu anategemewa na familia yake, ana mamake anamtegemea. Sawa, leo hii anakuja kuzikwa kinyama kama mbwa hapa. Miguu na mikono amekata, miguu yote na mikono amekata. Huyu mamake anamtegemea. Sawa, na watoto wake ndio waende shule. Unafanyaje mheshimiwa?
Kwa sababu rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara alikuja huku kwa ajili ya kununua vitunguu, na mimi ndio niliyemwagiza aje anunue huku vitunguu. Baada ya siku ya tarehe 22 saa 3 za usiku, simu yake kupokelewa na mtu ambaye nisiyemfahamu, sauti ikawa ni ngeni, na baada ya hapo akawa hapatikani. Ndipo mashaka yaliponijia. Tukaendelea kumtafuta, kila tukipiga simu haipatikani. Nikajaribu kuwashirikisha ndugu zake, nao wakawa wanasema hawajapata mawasiliano yake. Sasa na ile simu mimi nilikuwa nampigia ili nipate kujua, kumwelekeza kwamba kuna hela nyingine nimemuingizia 950,000. Lakini sasa baada ya kufuatilia kumpigia ndo simu ikapokelewa na mtu mwingine. Kwa tuna mashaka labda kadondosha simu. Tumemfuatilia kwa muda mrefu toka tarehe 22 saa 3 za usiku. Ikatulazimu mpaka tusafiri tuje huku. Tumekuja kumtafuta. Nimezunguka vijijini kwa mtendaji, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kumpata.
Ikumbuke kwamba siku chache tu zimepita baada ya kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa kuthibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa mmoja kutokana na tukio hili.
Haya, katika hali isiyo ya kawaida kuna tukio lingine ambalo limetokea. Tumekuta mwili wa binadamu umebakia, kuna fuvu la kichwa, mkono haupo na mguu mmoja haupo. Tumekuta mguu mmoja una suruali. Katika uchunguzi wa jeshi la polisi tukaangalia kwenye mfuko na kukuta kuna ATM card. Ile ATM card tumejaribu kuiangalia, mtu yule ametambulika.
Na inasemekana ni mtu ambaye ananunua vitunguu maeneo ya Wanging'ombe. Huyu mtu ni mkazi wa Morogoro ama Dar es Salaam. Hawa watu wa Morogoro na Dar es Salaam, kama kuna mtu mnunuzi wa vitunguu amepotea, na taarifa kituoni ilikuwepo. Na uzuri wake tumejaribu kuulizia wananchi na tumepata mtu mara ya mwisho aliyekuwa naye, na huyu katika mahojiano hajapinga kabisa kuwa naye na ameelezea tukio kabisa mpaka huyu mtu amepoteza maisha. Kwa hali kama hiyo, wananchi tunawasihi, mnapokutana na mtu labda amefariki yuko vichakani, mtujulishe tuweze kufanya upelelezi kwa haraka. Leo hii tumefanikiwa kupata hii item card, imetusaidia. Kama kusingekuwa na item card tusingejua huyu mtu ni nani, lakini tumekuta mguu mmoja na fuvu la kichwa, lakini imetusaidia kugundua huyu mtu ni nani, na watu wamegundua huyu alikuwa na nani. Na bahati nzuri yule aliyekuwa naye kweli amekiri kuhusika na mambo yaliyopelekea mpaka huyu amefariki, na fedha aliyokuwa nayo waliichukua. Kwa hali kama hiyo tunaenda vizuri. Tunawasihi wananchi msiwe waoga kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa tukio lolote ambalo linatokea. Sasa hivi watu wanasafisha mashamba, mara utasikia upande huu kuna fuvu la mtu, upande huu kuna ni. Hiyo sio vizuri. Mnatufanya jeshi la polisi tuwe tuna kazi ngumu ya kuweza kubaini.
Bado polisi mkoa wa Njombe inaendelea na uchunguzi wa kina kubaini wote wanaojihusisha na matukio ya uhalifu ikiwemo uporaji, uwizi na ubakaji. Jina langu ni Amiri Kilagalila.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.